Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Naitwa Khalid Mwinyi, kama unaweza kujitambulisha mwanzoni, na ni mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya KC Land. Ni kampuni ambayo ni real estate company ambayo inajihusisha na mambo mbalimbali ya ardhi, utoaji wa ushauri kwenye ardhi, lakini pia tunafanya miradi ya kimkakati kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali.
Wale ambao wanatutizama sasa hivi kwenye channel ya YouTube ya Mjini FM, basi watakuwa wanaona uzi ambao uko mezani hapa. Moja kwa moja uzi wa Kilimanjaro FF. Kuna uzi wa blue moja imewaka kweli kweli, na nyingine ni jezi ya rangi ya
manjano kuelekea orange,
na yenyewe imewaka kweli kweli. Mwenyekiti, tunaelekea kwenye bonanza kubwa kabisa pia. Bonanza ambalo ni la kwanza, bonanza ambalo linawahusisha Watanzania diaspora kutoka katika nchi tofauti tofauti za Europe kule, Serengeti Football Bonanza. Hili linakwenda kufanyika katika nchi ya Holland kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 9. Ninyi pia mmejipangaje juu ya ushiriki wa bonanza hilo?
Kimsingi tumejipanga vizuri kama niweza kusema hapo awali kwamba kampuni ya KC imeweza kutanua wigo kuwa na matawi katika nchi 8 mpaka sasa hivi ikiwemo Europe, na kimsingi tayari tumeshaweka utaratibu wa namna kuhudhuria na kushiriki kikamilifu katika bonanza hilo ili kuweza kutoa kwanza elimu. Moja ya jukumu letu kubwa kama wadau ni kutoa elimu kwenye sekta hii ya ardhi. Ndugu mtangazaji, lazima ukubaliane na mimi kwamba changamoto kubwa sana kwenye sekta yetu hii ambayo hata serikali na wameliona hilo, na ndio maana sisi tuweza kusajiliwa ili kuja kuongeza nguvu ni elimu. Elimu ambayo watu wengi sana hawaijui katika swala zima la ardhi, na ndio maana utakuta watu wengi wamekuwa wahanga, ili mtu anapotaka kiwanja anajaribu tu kumtumia hata ndugu yake ambaye hana uelewa. Wakati mwingine anaweza kukutana na dalali na akamuuzia kiwanja ambacho sio sahihi na akaingia kwenye matatizo, au mtu akatumiwa pesa, fedha ikaingia kwenye mfuko wake. Wakati mwingine sasa ni ushawishi, akaenda kutafuta kiwanja ambacho sio kile ambacho wewe umekitarajia, au akasimamia nyumba na hana weledi na elimu hiyo kusema swala la nyumba, akafanya kitu ambacho anaamini kabisa ukija utaridhika, lakini mwisho wa siku unakuja na kuta tofauti. Kwa hiyo sasa sisi mkakati wetu ni kushiriki katika hilo bonanza ili kuweza kutoa majibu ya haya na hizi changamoto ambazo wenzetu wameweza kuzipata. Kwa hiyo tumeshaandaa utaratibu na wenzetu ambao wanawakilisha hizo nchi za Europe wako tayari kikamilifu kwa ajili sasa kutengeneza timu kwa ajili ya kutoa hiyo elimu, lakini pia kutoa huduma yenyewe stahiki ambayo viwanja, lakini pia tunajenga. Na sasa hivi KC tumeenda mbali zaidi, tuna mkakati kabambe ambao tumeweza kuandaa mwaka jana, program maalum inaitwa Ujenzi Shirikishi. Hii Ujenzi Shirikishi itamsaidia mwana diaspora popote pale alipo, badala ya kukaa tu kukalili labda nyumba kununua kwa milioni 150. Bwana Kaniki, umeishi Europe, unafahamu moja changamoto kubwa sana kununua nyumba milioni 150 kwa Tanzania sio kitu rahisi, na si kila mtu anaishi nje labda ana pesa nyingi. Kwa hili tumeliona kama KC, tumeweza kufanya tafiti tukaona kwamba watu wengi sana hawawezi kuafford kununua nyumba kwa gharama hizo. Kwa hiyo tumekuja na mpango mkakati wa ujenzi shirikishi ambao ni dhana halisi inomshirikisha sisi wadau wa KC Land, wewe mteja pamoja na wadau. Tumeweza kushirikiana na baadhi ya benki kama Amana Bank, lakini pia tuko na mazungumzo na CRDB. Hawa wote ni wadau wetu ambao wako tayari sasa kuwasaidia diaspora na hata wadau wengine wa ndani wanataka kujenga kwa mtindo huo, kwamba mtu anaanza kuchukua kiwanja na akishachukua kiwanja tayari akishalipia, akishapata title deed ile, anakuja sasa tunamchorea ramani ya ujenzi, na ramani hii ya ujenzi atashirikishwa kwenye ile internal design structure ya ndani ya nyumba yake, japokuwa na sisi tunazingatia viwango na maelekezo mengine ya mamlaka husika ya ujenzi katika mradi husika. So katika mradi yetu sisi huwa tuna mara nyingi tunaweka huduma za kijamii kwa maana ya maji, umeme na barabara, lakini pia tuna ujenzi shirikishi unakusanya vifaa vyote vya ujenzi vinakuwa katika eneo la mradi pale. Kwa hiyo sio lazima tukujengee wewe moja kwa moja, hapana. Lakini pia tunajaribu tuna consultant, civil engineer consultant. Lakini pia tunakusanya local fundi. Tunaamini sote kwamba watu wanaojenga nyumba asilimia 90 ni mafundi ambao wako mtaani na wako vizuri sana. Kwa hiyo tunamchukua engineer kama consultant kwa ajili ya kuhakikisha kwamba je, huyu fundi tunampa dhamana kujenga atafuata utaratibu wa vipimo vilivyowekwa kitaalamu.
Atafuata requirement zinazotakiwa kitaalamu kuhakikisha kwamba nyumba itakuwa iko strong. Hicho tunakifanya.
Ndio. Yes.
Lakini kingine huyu mwananchi sasa atakapokuwa amemaliza kulipa kiwanja ataangalia hiyo nyumba imegawanywa kwenye phase ngapi. Kwa mfano unajenga nyumba labda anaweza kaanza foundation, hiyo ni phase 1. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu sasa ajenge nyumba yote kwa milioni 50, sio kitu rahisi. Watu wengi wanashindwa. Na sio kila mtu anaweza kukopesheka pesa hiyo. Na sisi nyumba na gharama yetu sisi kwa mtindo huu wa ujenzi shirikishi, Bwana Kaniki, na tuchukue nafasi hii kuhamasisha wenzio ambao umewacha kule nje.
Eh, sio kila mmoja.
Sisi KC tunajenga nyumba vyumba vitatu, sitting room pamoja dining, public toilet na master kwa milioni 45 kwa T-shillings, kwa maana T-shillings. Na nyumba imekuwa imeshamalizika. Mpaka kuona slide hapa mzee, ningekupa flash ukaona. Umeelewa vizuri eh?
Ungeonyesha hapo.
Na ndio kitu ambacho nataka tukawaambie sasa katika mabonanza haya kwamba jamani, sio lazima ununue nyumba labda kwa gharama kubwa kwa wakati mmoja. Wakati mwingine tunashindwa kutoa hela kwa pamoja, na wakati mwingine tunashindwa kukopesheka kwa sababu kiwango tunachohitaji kukopa ni kikubwa sana. Sasa mazingira benki nao wanataka guarantee waone kwamba je, pesa yao wanapokopesha wana uhakika gani ya kuilipa. Lakini kama unaanza foundation ya milioni 3 kwa mfano, unachukua tofali pale site, tunakuwa na simenti pale, tunakuwa na mabati, tunakuwa na misumari, tunakuwa na hardware kwa ujumla pale site. Kwa hiyo bwana Kaniki, kiwanja chako kiko tayari, ni cha kwako. Unachukua local fundi, local fundi tuko nao pale full time na una negotiate nao wenyewe watakujengea kwa kiasi gani. Kwa hiyo sisi kama kampuni hatuingii kwenye labor charge ya ujenzi. Wakati mwingine inawezekana una ndugu yako kwenye familia labda ni fundi, kwa hiyo unamleta pale site, injinia atakaa naye, atamuassess, akiona iko vizuri ataanza kukujengea.
Yes.
Kimsingi sasa haraka haraka, bwana mtangazaji, kwa sababu ni kitu moja muhimu sana.
Eh.
Kwa hiyo huyu bwana atakapokuwa ameanza atasema phase 1 kutokana na BQ ambayo mtaalamu wetu amemwandikia kwamba labda nyumba milioni 45, lakini phase 1 foundation inagharimu milioni 4. Kwa hiyo atatafuta milioni 4 mwenyewe, ataanza. Na anapoanza, ndugu mtangazaji, tayari psychologically anajua mtu akianza kujenga anajua okay, sasa nimeanza ujenzi. Hiyo ni hatua moja. Kwa hiyo atakuwa anaendelea taratibu mpaka nyumba inakamilika. Lakini vile vile ataenda benki, inategemea atachukua mkopo wa phase ipi anayoitaka. So lazima kama kuanzia foundation mpaka lenta milioni 10 atakopesheka milioni 10. Akifika hapo pengine atasurvive kwa other source of income ataweza kuipata.
Sawa bana, huyu ni Khalil Mwinyi, mwenyekiti na mtendaji kutoka KC Land.
Na.
Mmemsikia ameeleza kwa ukubwa kwelikweli. Uzuri ni kwamba amethibitisha kwamba watajitahidi kadri unavyoweza na wenyewe kushiriki kuelekea kwenye Serengeti Football Bonanza katika nchi ya Uholanzi kule. Jamani, makofi tafadhali.